Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Tunaendelea na masala ya uqadhi. Leo anasema shurutul qadhi, sharti za qadhi. Mpaka mtu akubalike kuwa qadhi, sharti zake. Shurutul qadhi asharatun, sharti za uqadhi ni 10. Nambari moja, ay man tasihu tawliyatuhu alqadaa, yule ambaye nasihi kumtawalisha yeye uqadhi. Man ambaye tasihu tawliyatuhu alqadaa, inasihi kumtawalisha yeye, mfahamu, kumweka kadhi. Tawliya hii masdari ya walla yuwalli tawliyatan, kumweka, kumtawalisha, sio kutawalia, kumtawalisha, kumfanya kadhi. Kaunuhu musliman, anatakiwa kwanza kadhi awe Muislamu. Wa nasbul kafiri ala mithlihi mujarradu riyasatin la taqlidu hukmun wa qada, kumsimamisha kafiri ala mithli, juu ya kafiri mfano wake, awe anamsimamia, asimamia makafiri wenziwe, yakitokea mambo awe ya hukumu. Mujarradu riyasati, kwa usafi tu, kwa kutakata kwamba kama ni kiongozi tu tupo. La taqlid hukmi wa qada, lakini sio kwa sababu ya kufuata ati hukumu na qada na kuhukumu. Mfahamu? Yeye sio kwamba hukumu zake ndio zinapita za kisasa, kawekwa kwa sababu makafiri wenziwe tu basi. Ndio nasema haitwi kadhi yule. Wa min thamma, na hapo la yalzamuna bitahakkum indahu, haitolazimu kwenda kuhukumiana kwake huyo kwa kasimamishwa kafiri. Wala yalzamuhum hukmuhu, wala hiya lazimu wao hukumu yake, akihukumu jambo wao ati lazima wafuate hukumu yake, haiwalazimu wao. Illa in radhu bihi, ila hawa watu wakiridhia, akatuhukumu hivi na wameridhia, basi sawa. Tupo eh? Naam. Wa kaunuhu mukallafan, na kuwa kwake huyo kadhi awe mwenye kukalifishwa na sheria. Fala yuwalla sabiyun, hatawalishwi akawa kadhi mtoto mdogo, wala majnunun, wala mwenda wazimu. Wa in taqatta'a jununuhu, hata ikikatika ule wazimu wake. Kuna watu wagonjwa na kwa akili katika mwaka, kuna siku zinakuwa ziko juu, kuna siku wanarudi na kwenye kipimo. Atakaa atafaa kuwa kadhi siku zake, kwa hivyo hafai. Anaweza pakazuka watu wote bwana, hafai kwa kadhi, japo kwamba ana maarifa kwa kadhi, anafaa maana elimu yake haiwezekani. Nafahamu eh? Fala yuwalla sabiyun, hatawalishwa kwa kadhi mtoto mdogo, wala majnunun, wala mwenda wazimu. Wa in taqata junun, hata kama utakatiko ule wazimu wake unakuja kwa miezi tu maalum, miezi iliyobakia ndani ya mwaka na kwa barabara, hafai. Utakuja kuingia kiasi katikati hapo, yeye yuko katika hali si barabara, itakuwaje? Lafu wa kaunu hurran, na kuwa kwake huru, muungwana, asiwe mtumwa. Ai kulluhu, hatakiwa hata mtumwa akawa mubaadh. Una mtumwa anakuwa mubaadh, maana yake mtumwa mmilikiwa na watu wawili au zaidi ya watu wawili, kisha mmoja akamwacha huru. Akimwacha huru hakuachika wote, amebaki nusu, anaitwa mtumwa yule mubaadh. Sawa eh? Yule afaa yule. Anataka mtumwa safi kulu. Naam. Wa kaunuhu dhakaran, na kuwa kwake yule mtumwa, yule kadhi awe mwanamume. Kadhi anataka mwanamume, mwanamke bwana hafai kuwa kadhi. Mtume sana wanasema la yufliha qaumun wallau amrahum ra'atan, hawataokoka watu waliomtawalisha mwanamke jambo lao, waliomtawalisha jambo lao mwanamke, hawataokoka. La yufliha qaumun wallau amrahum ra'atan, hawataokoka watu kaumu waliomtawalisha jambo lao mwanamke, fanya kadhi, fanya kiongozi, hawataokoka. Kwa sababu gani? Mwanamke ni dhaifu. Huoni yule Bilqis yule alipokwenda kupelekwa barua kutoka na Bwana Suleiman, akasema bwana, mimi niletwa barua hii inatoka kwa Suleiman, na hiyo barua yenyewe inasema bismillahir rahmanir rahim, Antalu alayhi, msinikalie juu mkatakabari kwangu, mje kwangu hapa mnitii na nini. Yule mwanamke lakini kapewa akili, akasema jamani, mimi sikuwa mwenye kufuta amri hii, ila nasubiri amri kutoka kwenu. Wakatoka pale wenye kusema majini wakasema, sisi watu wenye nguvu, angalia wewe, sisi tuna nguvu, tuko barabara, kama kuna mtu anataka kuja kukutikisa basi tuko tayari. Akaambia sawa, lakini muelewe, innal muluka idha dakhalu qaryatan, wafalme wakiingia katika miji vitongoji hujalia wale watu waliokuwa tukufu kwa madhalili, na wale madhalili wakawa juu wakawa tukufu. Akasema basi hapana, mimi bora ngoja nitume barua hii, nitatoa na hadia kidogo nimpelekee na Baba Semani. Fahamu. Kwa hivyo yule mwanamke alikuwa ni dhaifu yule, hakuwa ingekuwa dume jingine lolote ningetakabar kama wale walipokuwa barua na mtume wale. Yule al-Muqawqis hakuwa jeuri, akasema basi mimi nitakuleta zawadi tu hii, tukampelekea hichi hichi hichi. Wale wengine kina Heraklu nani hao wakatakabar, akasema hawajakubali Uislamu na wakaleta maneno ya mabaya. Kwa hivyo huyu mwanamke huyu Mungu amwandikia aongoke. Basi ndio aliposema na Baba Samani, nani atakayeniletea arshi yake mimi? Yule jini mmoja akasema mimi nitakuletea kabla hujaondoka pahala pako hapo. Na Baba Semani alikuwa anakaa baada ya swala fajiri, baada ya jua kuchomoza, anakaa kwenye kiti chake, anawasimamia wale jeshi lake, wale majini na watu wanafanya kazi mpaka wakati istiwa mchana pale ndio anainuka, anamaliza tena, wanaenda kufanya ibada yake. Sasa ujini akamwambia mimi nitakuletea hiyo arshi ya huyo Bilqis kutoka Saba sijui Yaman huko mpaka hapa, kabla hujaondoka muda huu uliokaa kutoka asubuhi mpaka wakati wa istiwa pale. Akasema mmoja katika lopo ilmu, akamwambia mimi nitakuletea kabla hata jicho lako hujapepesa. Kwa ilmu tu basi ile kabla jicho lako pepesa, anaikuta arshi imekalia mbele yake hapo. Akiinua jicho na Suleiman anaona arshi ile pale kwa pale, maana pale kwa pale. Au Kiswahili cha leo wengine kwambia papo kwa hapo, papo kwa hapo. Kwa hivyo Nabii Suleiman akamshukuru Mwenyezi Mungu, kaona maajabu makubwa. Ajua Mwenyezi Mungu akitaka lake huwa. Yule mwanamke akaambiwa, je, hii ndio arshi yako hii? Na hiyo arshi sio kiti. Sio kiti, kama ikulu ile, ikulu yote ile ndani ile compound nzima imebebwa, imepelekwa mpaka kwake. Sio kiti tu. Nakumbuka mtazama na tafsiri ya Jalalaini katika Hasha, nakumbuka. Ni ndani na ofisi zake na kila kitu chake. Yote imebebwa. Ambao angalia hii arshi yako hiyo. Na yeye akatizama akasema kaannahu hu. Kama hii ni hiyo arshi yangu. Maana kaona kama zingaombwe. Kitu kitoke nchi nyingine kiletwe pale. Sasa hawezi kusema ndicho sicho, kaannahu hu. Kama hii ni hiyo, kama ndio hiyo basi nitakuwa nimepata. Kama sio lakini imetakafi tashbih kufananisha. Basi mwanamke hafai kuongoza bana, hafai kuwa kadhi akawahukumu watu. Wakaunu dhakara, na kuwa kwake yule mwanamme, wakaunuhu adlan, na kuwa mwadilifu. Mwadilifu ni mtu hafanyi madhambi makubwa wala hadumu na kufanya madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa ni yale yanayokuwa hadi yale, mtu akiiba katwe mkono, kufanya zinaa kama kae kuoa kuolewa apigwe mamba kafe, kama hajawahi kuolewa wala kuoa apigwe mboko bakora 100. Naam, ikiwa kalewa apigwe mboko. Hayo ndio. Kuna maasi mengine yale ya kulaaniwa, mwenye kula riba, mwenye kunywa ulevi, ingawa na hadi yake. Zote hizo ni maasi makubwa, alolani haya ni maasi makubwa, basi hafanye. Alafu maasi madogo madogo hadumu nayo. Kaa maasi madogo madogo, kutazama tazama hivi vizuri vizuri, na vitazama vilivyoharamishwa, hachoki yeye macho yake kutazama vitu hivyo, mdomo wake kulambwanya mbwanya, kusema sema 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 watu, kutia aibu watu, hawezi kukaa bila kufanya kazi. Basi hiyo bado si mwadilifu.
Alafu na taa yake hiyo imeshinda maasi yake. Taa yake imeshinda, imekalia juu kuliko maasi yake. Huyo ndio mtu mwadilifu. Taabu sana. Wa kaunuhu samian, kadhi anatakiwa awe msikivu, mwenye kusikia, samia, anasikia barabara. Sio maneno mengine anampita pita hivi. Barabara, asikiliza kesi sio? Lazima akisema watu wasikilize, iwe kama musajjal, recorder ile. Yaani sio kusema alafu ukimaliza kusema ambia wewe umesema hivi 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 hivi. Sana barabara kumsema. Huyu mufti huyu hafidhahullah warahu, huyu ndio tulikuwa nayo Sheikh Saleh Kawi. Huyu siku moja mimi nilikwenda kwake. Kwa kuna maudhui nikazungumza naye karibu saa kasorobo. Mimi nasema tu baba baba baba. Baada ya kumaliza akaanza kusema sasa. Akasema nakusikia Said. Umeanza na hivi, ukasema hivi, ukasema hivi, ukasema hivi. Ukasema hivi, ukasema hivi, ukasema hivi, ukasema hivi. Ukasema hivi, ukasema hivi, ukasema hivi, ukasema hivi. Na mimi nyamaza kimya, sikutaka kuambia basi ukasema. Ili mradi akarudia maneno yangu, mimi nimeshangaa tena kweli kweli. Bwana mkubwa huyu mtu mzima karibu miaka sasa hivi karibu miaka 10 naweza kusema miaka 10, miaka 8 tuseme nyuma. Unafahamu? Sasa mtu kama huyo ndio anafaa kuwa kadhi. Yale maneno anasema yote kaanasa, anazungumza, anarudisha naye mwenyewe mimi. Kwamba nijue nilichokisema yeye kakisikia na kakizingatia, afahamu nini mimi nimesema. Ndio mimi hapo nikaona mtu kweli. Huyu mwanachuoni sasa sawa. Sasa hivi unaweza kusema kitu mtu akwambia upo. Unamwambia sema tena sijakusikia uzuri. Na masikio yako yanasikia uzuri, lakini unamwambia sema tena sijakufahamu. Alafu ukitaka kuingia kusema pale kweli, alafu ulisema nini baada? Wapi? Ufai hivyo. Tukiwa mtu msikivu. Wakaonu nambari 1 anasema falai wala asamu, hatawalishwa kwa kadhi aliyokuwa duko kiziwi. Hawekwi kadhi. Itakuwa kazi watu wanasema bwana wazozana, yeye hasikii. Atakiwa mtu anasikia makini kabisa. Walai wala asamu, hatawalishwa aliyokuwa duko kiziwi. Wa huwa man la yasma'u bil kulliya, asiyesikia kabisa ndio asamu. Bikhilafi man yasma'u bisiyahi, kinyume yule ambaye anasikia pakipigwa kelele atafaa. Akamwambia pandisha sauti, ukipandisha sauti yeye anakusikia, anafaa kwa kadhi. Lakini kile ukisema wewe asikii. Pala wewe sikii bwana, hafai. Je, siku hizi kuna ala zile za sikioni inafaa. Muda anasema ala inaweza kagoma betri kesha njiani kuna maneno akampita mengine. Itakuwaje sasa? Hana habari. Mfahamu eh? Ala zile tusikioni zina pandisha sauti ile. Kuna bwana mmoja kumsomesha mchana. Shakufa Mungu Abraham. Basi alikuwa masikio yake mazito. Nikimsomesha mimi na umenisikia? Sijakusikia uzuri na ananisogelea chini. Sasa kuna mtu apita nje anasikia vile mimi nikipiga kelele. Akaona da huyu apata tabu. Akaniletea kimashine, ambaye bwana kuna mtu namsomesha masikio yake kidogo mazito. Nikamwambia kweli, mpe hicho kitamsaidia. Atakubali, ambia wewe mpe tu. Nikampa bwana hichi, bwana masikio hichi kinasaidia. Ala basi tukampa. Akakitia pale, akamwambia ukipandisha sauti na sauti inakuwa kubwa, sije ikaumiza sikio. Eka kidogo kidogo kwanza kusikiliza, akanapandisha. Sasa yuko na Alhaji Yusuf na jamaa wengine. Unanisikia? San. Akaniambia tu. Kila darasa tukisoma Haji Yusuf unaniambia, mwambie anakusikia. Naambia mashine fanya kazi, nasikia sasa wewe. Unasikia sana nakusikia, naambia basi. Kwa hivyo kile bwana kile cha kutema sikioni kile akifai kile kupoa kazi. Kinaweza kapungua betri kile, betri ikapungua nguvu, maneno akampita mengine. Kwa tabu. Haya. Lakini akipigwa sauti kidogo kipandishiwa anasikia, inafaa. Anafaa kuoga. Wa kaunuhu basiran, pia kadha atakiwa anaona, mwenye kuona, anaona kabisa hawa ndio wakuja na kesi watu wawili anaona. Fala wala ama, hatalishwa kwa kadhi mtu kipofu. Wa man yara shabaha, na yule ambaye anaona shakhs kitu tu, Lakini sura haoni, kama kivuli mtu anaona vile. Kuna watu macho yao anaona kama kivuli fulani, pengine shamzoea. Kuna watu wengine bado wabishi, macho yao yanaanza kupotea, hataki kuvaa miwani. Hala na fulani anamsikiliza sauti, fulani bwana, utafikiri kwamba vipi hali bwana, salama, anakutazama machoni hivi, unaona anaona, kumbe anafunga. Wapo watu hao ashagada hata hivyo. Wa man yara shabaha, anaambia anaona shakhsi kitu tu, maana kama kivuli tu, mtu anaona kivuli tu, hakubaliki. Wala yara sura, lakini sura sahihi, shakhsi ya mtu fulani, shakili yake na huyu ni fulani, haoni vile. Wa in qarubat, hata ikikurubia ile vile haoni, afaya. Haya, wa kaunuhu natikan, pia yule kadhi yule anatakiwa mwenye kutamka. Itakuwa sasa kadhi asiwe mwenye kutamka, itakuwa itakuwa takiwa anatamka, anaweza kusema natikan, mwenye kutamka. Naam, kazi kubwa hii. Wa kaunuhu kafian li amri alqada, awe mwenye kutosheleza kwa jambo lile la ukadhi. Bi an yakuna dha nahdhatin, awe mwenye mwamko, mafahamu yuko hadhir manake. Wa yaqadhatin, manake na kuamka, manake awe na nguvu na wa yaqadhatin, na ameamka yuko hadhi, sio jitu lime zubaa zubaa hivi, haiko hadhi. Wa quwwati, na nguvu, ala tanfidhi alhaqi, ana uwezo kupitisha haki, sio anababeka babaika mara na hofu, na akija watu fulani wengine kama anaonea haya, wengine anaogopa. Ana nguvu ya kuhukumu kadhi, awe na haiba. Akikaa kwenye kiti chake watu wanaogopa, ndio kadhi huyu hana maskhara. Watu wakifika wanajua tumeingia kwa kadhi. Fala yuwalla mughaffalun, hatawalishwi kadhi mwenye kughafilika. Kwambia neno sasa hivi nimemtoka. Jana mkuja na ugomvi wao, vile mambo yenu ilikuwa ni kitu gani? Wapi? Moja kwa moja mkiingia, mkija kiasi inaendelea siku ya pili, akija naam, jana tumefika kwenye sehemu kadhaa, maudhui yenu wewe ulizungumza kitu kadhaa na wewe ukasema sasa tumefika pale kadhaa, tunaanza tunaendelea nayo kesi, zungumza wewe. Ndio kadhi anasema sema wewe sasa. Hawa anaacha nafasi, akitokeza mtu nataka kusema, haya anza. Pia ana nafasi kama hiyo kadhi, kama utakaposikia mbele inshallah taala. Fala wala mughafalun, alikuwa mughafal hatalishu kwa kadhi. Wa mukhtalu nadhari bikibari, na kidogo maangalizi yake yameharibika kwa sababu utu uzima, hana busara, hana fikra, manake hayuko sawa sawa. Au maradhi, au kwa sababu ya maradhi, ile busara zake na maangalio yake yale hayuko makini, hafai. Wajabani, na alikuwa kidogo ana hofu, ana uoga uoga, dhaifu nafsi, dhaifu nafsi yake dhaifu, mara watu pakiingika kitu shindo kwenye ofisi yake, mara anafika basi mambo haya tena itabidi ende mbele, ataanza kubabaika, afai. Shida kadha wa makini. Wa kaunuhu mujtahidan, hapo sasa na kuwa kwake yule kadhi awe mujtahid. Mujtahid anasema huwa al-arif bi ahkami al-Qur'ani wa sunnati wa bil qiyasi wa anwa'iha. Mtu awe anajua hukumu ya Qur'an, ahkami Qur'an anajua zile, ajue nasikh na mansukh, hii imenasikh, hii imenasikhiwa, ajue mutlaq, ajue muqayyad, ajue kuna vifungu vingi tu. Ajue khas, ajue am. Kuna hukumu nyingine zinakuwa ni khas na hukumu nyingine inakuwa am, zimeenea tote. Hii khas kwa mtu fulani imeshuka hukumu hii, au kwa watu fulani, au kwa wakati fulani. Alafu kuna hukumu nyingine am, hizi zimeenea kwa yoyote, jambo hili likitokea hukumu yake ni hivi, kama ilivyotokea ndani ya Qur'an. Ayajue mambo hayo.
Wa sunna, ajue alikuwa ndani ya hadithi za Mtume sallam, ajue yaliyotangulia yaliokuja mwisho. Wa bil qiyas, ajue na qiyasi, wa anwaiha, na sampuli zake. Wa hadha shartu lilmujtahid almutlaq, haya masharti haya yote kwa huyu mujtahidi mutlaq. Mujtahidi mutlaq kama maimamu wanne hawa, Imamu al-Adham, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal. Hawa ndio kila mmoja na sifa mujtahidi mutlaq. Hawa haiwezekani mmoja kumfuata mwenziwe, kila mmoja ende yeye mwenyewe kwa jitihada yake alikuwa nayo. Na sifa zao hizi ni kubwa kweli kweli, na watu wanafanya maskhara na maimamu. Sifa zao ni kubwa kweli kweli, hawa mpaka kaitwa mtu mujtahid mutlaq. Wa hadha shartu mujtahid mutlaq, na hii ni sharti yule mujtahid mutlaq alladhi ambaye yufti fi jamii abwab alfiqh, anafutu masala katika milango yote ya fiqh, anafutu masala, sio anafutu masala kwenye tahara tu. Unafahamu eh? Anafutu masala sio kwenye kutamu, milango yote ya fiqh anafutu masala. Ukija kwenye bei, ukija kwenye rehani, ukija sijui kwenye talaka, ukija kwenye sijui kitabu al-itqi, ukija kwenye kila milango yote ya fiqh anafutu masala. Ama muqallid, ama yule mwenye kufuata, la yaadu madhhaba imamin khasin, hawezi kupituka akavuka kwenye madhhabu ya imam khas. Falaysa alayhi ghairu ma'rifati qawaidi imamihi, huyu yule ambaye muqallid ambaye hapituki kwenye madhehebu, ya imam khas, basi falaysa alayhi, hana uwezo yeye ghairu maarifatu qawaidi imami, isipokuwa kujua kawaidi za imamu wake, kawanin, dhawabiti zile za imamu wake, ndio kawaidi, ndio kawanin, ndio dhawabiti zote zijue za imamu wake. Waliurai huyu ambaye muqallid huyu, basi atachunga fiha, katika hizo kawaidi za imamu wake, ma yuraihi almutlaq, kila ambacho anachochunga yule mujtahidul mutlaq, kama kina maimamu hawa wanne atachunga. Atachunga vipi? Ndani ya madhehebu na taratibu ndani za maimamu. Kama ndani ya dhehebu letu la Imam Shafi kuna taratibu zake yeye alizoziweka Imam Shafi, haiwezekani kuzipituka hizo, lazima ziende zifuatwe vile vile alivyopita Imam Shafi katika sheria yake aliyoipanga. Wamo mujtahidi wako wengi humo, kina Imamu Nawawi Sheikh al-Madhhab, kina Imamu Suyuti, kina Imamu Ghazali, hawa wote rahmatullah alaihim hawa hawakuwa na ubavu wa kupituka na zile kawaida alizoziweka Imam Shafi mwenyewe. Pamoja na wao wana elimu nyingi, wamefikia daraja ya juu, lakini haiwezekani, lazima wachunge ile za. Na hizi za Imam Shafi ziko wapi? Katika Mukhtasar al-Buwaiti, Mukhtasar al-Muzani, katika kitabu chake Al-Ummu, Ar-Risala yote ndio tazama hukumu hiyo. Na ndio mtu wa mwanzo Imam Shafi kuweka katika ile somo la usuli fiqh na kitabu chake Ar-Risala, Imam Shafi rahmatullah alayhi. Kwa hivyo tukisikia mtu mwanachuoni watu famsara kuona kama hawa daraja yao ni ya juu kabisa, wakubwa, bwana wakubwa na elimu nyingi hawa. Alafu kuna wanazuoni wameingilia kati hapo, alafu walikuja mwisho wote wana elimu tofauti na kila mmoja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Kuna watu kwa elimu za daraja nyingi, ndio hao mabwana wamekaliana mbali mbali, kila mmoja na tabaka za elimu. Sasa sisi tuko huko Mburumatari tunatia fujo sasa hivi. Wafanya maskhara na hawa mijitu imesoma, mijitu elimu zimelala kichwani. Qur'ani imelala, hadithi za Mtume zimelala, lugha ya Kiarabu imelala katika vifua vyao. Fununi hizi zimelala, kila fani anayejua kichwa chini miguu juu. Sisi fani moja tu ndio tunajua. Wewe bwana, wewe unasoma unasomesha. Hebu sasa ngoja tukukamate katika mlango mmoja tu, kama ni fiqh, kama ni nahwu, kama ni sarf. Wapi? Hafiki popote mtu, ananaswa tu. Alafu mtu ajipurukusha, ajifanya mtu anachuoni kweli kweli, anadharau watu waliopita. Wacha hao wako mbali sana hawa. Hawa tunazungumza hawa mabwana wakubwa kwa mbali, mashehe tu hao wale kwa kwetu. Daraja zao ziko juu kabisa, hatuwafiki wala tuwajui na zile elimu zao waliokuwa nazo.
Hatujui kabisa, tumejengikiwa. Tunasikia tu walikuwa kwa mashehe hapa na Sheikh Seman, hatujui elimu zao zilizolala katika vifua vyao, hatujui kabisa. Nani aliyotuelezea tukajua habari zao? Hatuna. Kwa hivyo huyu anatakiwa katika achunge ile aliyochunga huyu nani mujtahid mutlaq. Ndio anasema, alafu akaendelea kusema waliurai fiha, achunge ndani ya hizo kawaidi, ma yuraihi, kila anachokichunga kitu kama hicho, almutlaq yule almujtahid mutlaq fi qawanini, katika qawanini zile kanuni zile shari za kisheria. Fa innahu, hakika huyu mujtahidi huyu, wale kama kina Imam Nawawi, wale mujtahidi litarjih, wa kutilia nguvu, litarjih kwa ajili ya kutilia nguvu, wale kina Imam Nawawi hao ndio mujtahid mutlaq, kina Imam Shafi na wenzake hawa maimamu wanne. Alafu akasema fa innahu, hakika mujtahidi huyu ambaye alikuwa sio mutlaq huyu, maal mujtahidi huyu pamoja na mujtahidi mutlaq, kal mujtahidi akiwa pamoja na mujtahidi akifuata zile kanuni za mujtahidi mutlaq, huwa nini hukumu yake? Kal mujtahidi, kama mujtahidi, lakini maanususi shari, pamoja na nafsi zile sheria anazifuata, basi hapa ataongekewa, atakwenda vizuri na atakubalika. Fala yajuzu lahu aludulu an nafsi imami, huyu kadhi kama huyu akawa anatakiwa kuna jitihada, haisihi, haijuzu kwake kupondoka. Fala yajuzu lahu, haijuzu kwake aludulu, kupondoka, kugeuka na kuacha anasi imami, kuiacha nafsi imamu yake, imamu wake akajionea kama mjitahidi, akataka kuhukumu namna kwa akili yake inavyotaka, lazima afuate nafsi ya imamu wake. Walau wala sultanu au man lahu shaukatun, lau alimtawalisha mfalme huyu akamtawalisha mtu kumweka kadhi, au man lahu shaukatun, au mtu ambaye amekuwa amepatwa ana nguvu. Baki shauka, mtu ana nguvu na ana watu wamemzunguka, asemalo watu wanamsikiliza na wanamtii, mafahamu ndio inaitwa shauka. Walau ma adami taadhuri shuruti, pamoja lau kama huyu jamaa aliokuwa mwenye shauka, pamoja na kukosekana na uzito wa kupatikana nyudhuru za sharti zile, akamtawalisha nani? Pamoja kwamba make kukosekana nyudhuru za sharti, make masharti yanayotakiwa kwa kadhi yanatakiwa hivi hivi hivi, yani masharti pia yamekosekana, lakini huyu jamaa huyu msultani akamtawalisha mtu alikuwa nani? Fasiqan, ndio mafulu, au muqallidan, au akamfuatisha akamtawalisha mtu ambaye ni muqallid, sio mujtahidi, ya mutlaq, muqallid. Anasema nafadha qada'uhu au muqallid, wala sio mujtahidi, sasa muqallid mtu akamtawalisha, nafadha qada'uhu lidharura, zitapita zile hukumu zake huyu aliyewekwa na mfalme, japo kwamba yeye ni fasik au muqallid, zitapita zile hukumu zake kwa dharura, zitakubalika. Walau ibtuliya nnasu, walau ibtuliya nnasu, lau walionjwa watu wakapatwa na mtihani, biwilayati imra'atin, kutawaliwa na mwanamke. Hey, maonjo mfahamu, Akawa kiongozi mwanamke, anasema huo ni mtihani, muonjo, Mwenyezi Mungu kawaonja watu. Au qinnin, naudhu billahi min dhalika, au kutawaliwa na mtumwa au a'ma, au kipofu, fima yadhbituhu, na kale ambayo yeye anaweza kuyadhibiti kipofu kama huyo, au sabiyun, au sabiyin, au mtoto mdogo, au kafirin, au kafiri. Inaweza katokea mmoja kama akaja kae kwa kadhi, nini hukumu yake? Nafadha qadauhu, itapita hukumu yake na hukumu lidharura, kidharura, kama atamadahu Ibn Hajari, kama alivyotegemea maneno haya Sheikh Ibn Hajari rahmatullahi alayhi al-Haytami. Wawafaqahu Ramli tabaan liwalidi, amewafikiana naye Imam Ramli na yeye kwa ajili ya kumfuata babake Shamsuddin Imam Ramli. Ramli kuna mtoto na baba. Haya, kwa hivyo ikitokea akaonjwa watu wakapatikana na mitihani kama hiyo, akapata mmoja katika akatalishwa, hukumu yake itapita. Na hao wamewafikiana kina Sheikh Ibn Hajar na Imam Ramli kumfuata babake. Hao ni mutaakhirina, hao pia wamebobea katika elimu. Kina Sheikh Ibn Hajar, Imam Ramli, kina Sheikh Zakaria Al-Ansari ambao ndio shekhe wao hawa, kina Sheikh Ibn Hajar na Sheikh Imam Ramli. Naam, wal Khatib na Khatib Sharbini fima siwa al-kafir, na Khatib Sharbini naye kawafikiana nao, lakini kuhusu kafiri asema hapana. Anasema wal Khatib na Khatib Sharbini huyo Fima siwa al-kafir, kawafikiana nao lakini sio kwa kafiri. Amekubaliana lau watu walionjwa, sultani akamtawalisha mwanamke, akaja katawala mwanamke sijui, au kini ya mtumwa, au aliye kipofu ambaye anaweza kudhibiti, au mtoto mdogo, au kafiri, kaungana nao wote kina Sheikh Ibn Hajari na Imam Ramli na baba yake kote. Lakini kuhusu kafiri wakati kasema bana fima siwa al-kafir, isipokuwa kafiri. Wakadhaa yanfudhu inda Ibn Hajari, pia inapita hukumu kwa Sheikh Ibn Hajari qada'u ami mahdhin, mfahamu ami mahdhin la yantahilu madhhaban, ami tu huyu ambaye hajafungamana na madhehebu yoyote itapita hukumu yake. Haja ami mahdhin manake hana madhehebu aliyonasibikana. Kuna watu wengine wamejitokeza hivi hana madhehebu. Hata Sheikh Muhammad Dr. Sheikh Muhammad Said Ramadhani Al-Buti rahmatullahi alayhi, huyu shahidi aliouawa Syria kule msikitini kwa bomu, katunga kitabu Alla madhhabia firqatun, sijui kamalizia nini akhi, imetoka. Anasema ni katika fia tu, anasema ilikuwa hatari sana mtu kusema hana madhehebu, itakuwaje unasema una madhehebu? Unafahamu eh? Atungia kitabu sasa, hasa kitabu sasa. Anasema Ibn Hajari, anasema wakadha yanfudhu inda Ibn Hajari qada'u ami mahdhin la yantahilu madhhaban, ambaye haifunga hanasibiani na madhehebu huyu, wala yuawilu ala rai mujtahidi, wala hategemei rai ya mujtahidi yoyote. Idha butulia bihi, pindi pakionjwa kwa mtu kama huyo, kama yeye ndo akaja katawalia, basi tapita hukumu yake. Fima wafaqa alhaqa faqat, law akija kahukumu ikawa ile hukumu yake imewafikiana na haki, itakubalika ile hukumu aliyopitisha. Ikienda kinyume na haki haitokubalika. Hayo kafutu nani? Sheikh Ibn Hajar Haytami. Yote anasema nini? Lidharura, kwa sababu ya dharura. Waqala fi nihaya, amesema na kitabu cha Nihaya, wal Mughni, kitabu cha Mughni, yushtaratu fi ma'rifatu tarfin min al-ahkami, pia inashartishwa katika Nihaya kitabu cha huyu Imam Ramli na Mughni kitabu cha huyu Al-Khatib Sharbini, anasema aliomo ndani ya vitabu hivi kwamba yushtaratu, inashartishwa fihi, kwa huyu kadhi huyu, maarifatu tarfi min al-ahkami, kujua hukumu ncha katika mambo ya ahkami ya hukumu, au sijui imerudi kwa huyu ami mahdhin. Naam, tutafikia hapo, tutakuja kurudia kifungu hichi inshallah kuweka wazi katika darasa ijayo. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu ya Allah.